Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imepokea ardhi ya ekari 5 ya serikali ya kaunti ya Nakuru. Ardhi hiyo ilinyakuliwa na mtu binafsi akiwemo mwanasiasa wa zamani na kujengwa afisi kuu za serikali mwaka 2018. Wakati huo huo, ardhi hiyo ilikuwa ya thamani ya shilingi milioni 300. Mahakama Kuu ya Nakuru imebatilisha hati miliki zote za umiliki wa ardhi hiyo kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Katika harakati ya kurejesha ardhi zilizonyakuliwa kwa usimamizi wa serikali, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imepata ekari 5 za ardhi ya umma kutoka kwa mtu binafsi na mwanasiasa wa zamani eneo hilo.
In this case, EACC has recovered about 5 acres of government land belonging to the Ministry of Housing and Urban Development, which had been grabbed by private individuals.
Kulingana na meneja wa EACC eneo la kusini mwa bonde la Ufa Godfrey Oyugi, ardhi hiyo ambayo inajumuisha nyumba 20 za serikali inakadiriwa kuwa ya thamani ya milioni 345 kwa sasa.
The land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings.
Kulingana na Oyugi, ardhi hiyo ilipatikana baada ya kesi ya madai ya unyakuzi iliyowasilishwa na EACC dhidi ya watu watatu ambao ni Saleh Chepkole, Titus Kipkemboi na aliyekuwa kamishna wa ardhi Wilson Gachanja, na ikijumuisha mashirika mengine mawili ya kibinafsi ambayo ni Pembeni Limited na Liberty Assurance Company Limited.
The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands Wilson Gachanja to two individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty Assurance Company.
Mahakama kupitia kwa Jaji Mwangi Njoroge mnamo Septemba 22 mwaka huu ilikubali mawasilisho ya EACC katika uamuzi wake kubatilisha shughuli zote za umiliki wa ardhi hiyo. Kwa sasa katika kaunti ya Nakuru pekee, EACC ina kesi mahakamani za madai ya unyakuzi wa ardhi na mali iliyonyakuliwa yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 7. Chichi Josephine, TV47.